Zoezi la kwanza utaanza kwa kulalia tumbo, lalia tumbo sakafuni, nyosha mwili wako na tutafanya zoezi ambalo lina target mgongo. Unaanza kwa kunyenyuka, nyenyuka juu kadiri unapoweza kuishia, na unaporudisha mikono yako nyuma iwe imekunjwa. Kwa kufanya hivyo utasikia maumivu zaidi mgongoni, hasa mgongo wa chini. Utakaza na kuondoa nyama zote zilizopo mgongoni. Utapumzika kidogo na tutalirudia zoezi hili. Tutahesabu mara 20. Hakikisha unasikia maumivu mgongoni. Jiandae turudie zoezi hili hili kwa kuhesabu mpaka 20. Nyenyuka juu. Zoezi linalofuatia tutafanya push up nusu. Hakikisha unafanya kwa kuhesabu mpaka 10 na tutarudia mara 2. Unaweza kupumzika kabla sijarudia push up kwa mara ya pili. Hii inaitwa kneeling push up. Tutarudia zoezi. Pumzika kidogo. Na sasa tutafanya half cycles. Mikono yako unairudisha nyuma ikiwa straight bila kuikunja, na nyanyua mwili wa juu mpaka pale unapohisi ni mwisho wako. Utahesabu mpaka 20. Pumzika kidogo kabla tujarudia zoezi lililopita. Anza zoezi.
Tutanyoosha mgongo na huu ndo mwisho wa mazoezi ambayo yanalenga mgongo moja kwa moja. Lakini kama una mafuta mengi mgongoni, nyama uzembe nyingi, hakikisha unakimbia dakika 30 baada ya kumaliza mazoezi haya ili upate matokeo mazuri zaidi. Usisahau kula vyakula sahihi.